Na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani Wamatangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Kati guo. Eh? Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa, wamepatiwa kila mtu 5,000. Atuwaimpeach Wamatangi wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCAs ya Kiambu nawatolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi ahangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu ahangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Kati gwa andũ aitũ. Kati gwa andũ aitũ. Koguo niĩ nĩndakena mũno, ndirĩ na maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ ngathiĩ Kĩnangobu, andũ nĩ manjĩtĩte kũu ngĩre waru cia kũrĩa. Tũkĩaragia kidogo, ona gũkũ Gatundu no tũgũcoka, ona Juja nĩ tũgũka, ona Ruiru nĩ tũgũka. Mliona William Ruto alikuwa ametuma watu pale Othaya kuua mimi na wamama na watoto kanisani. Si mliona? Na mpaka wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu Ruto ndiye alikuwa ametumana. Hata ile mjumbe ya kwangu ambaye alikuwa amesimamia hiyo kazi, William Ruto alikuwa amemuita huko Kwale jana kumpongeza na kunywa chai na yeye na kuambia yeye vile alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunajua ile uchunguzi ilikuwa inafanyika haitaendelea na hakuna pahali itaenda, kwa sababu mwenye kutumana watu wauawe ni huyu William Ruto. Na hii maneno ni ile tabia yake ya zamani. Tulikuwa tunafikiria amebadilika, alituambia ameokoka. Unajua yeye aliua watoto na wamama pale Kiambaa 2008. Na inaonekana hiyo tabia ya kuua watu kanisani hajabadilika. Na kwa hivyo niseme hiyo maneno hatutakubali, na hiyo maneno tutaendelea kuikashifu. Mimi niko na viongozi wengi sana hapa, nataka tuwatambulishe ndio muwajue. Maybe a few of them can say one or two things. Tuko na viongozi, tuko na Paul Mugo anasimama Gatundu, ndio huyu, pigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Karicho anasimama Lari, pigia makofi. Tuko na Engineer Mkuha anasimama Gatundu North, pigia makofi. Tuko na Jenga wa Mafati anasimama Githunguri, pigia makofi. Tuko na Jude Jomo, shujaa yetu kutoka Kiambu Town, pigia makofi. Haya, naona Muthoni wa Kirumba ameingia. Bebe Tops mwenyewe karibu. Tuko na Mheshimiwa Mbote anasimama Gatundu North, pigia makofi. Tuko na Wangechi Warui anasimama Mwea, pigia makofi. Tuko na wakili Wangui anasimama Women Rep, pigia makofi. Tuko na Owen Dongo anasimama Kikuyu, pigia makofi. Tuko na Kigathe anasimama Kikuyu huko kwa Kimani Ichung'wah, pigia makofi. Tuko na Yvonne anasimama Kabete, pigia makofi. Tuko na Muthemba anasimama huko Ruiru.